Kwa majina naitwa Robert Mbogo kutokea Mpanda. Mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kiasi, haikuwa nyepesi sana. Ilikuwa ni ngumu kiasi, lakini Mungu amesaidia tumeweza kuibuka na matokeo. Kwa kuwa ilikuwa ni mechi ya kisasi, yani ilikuwa inatakiwa watu wafunge tu. Hakukuwa na namna nyingine. Ndio maana tumetoka Katavi tumekuja Tabora kuja kuipa nguvu timu. Mwisho wa siku tumeondoka na matokeo.
Umeridhishwa na idadi ya magoli?
Hamna namna. Waamuzi nao wameamua yawe matatu, lakini kila mtu ameona mpira ni mchezo unachezwa hadharani, kila mtu ameona. Lakini yote na yote lazima tuheshimu maamuzi ya waamuzi. Wao ndio wenye mamlaka ya kutafsiri sheria. Tumepata goli tatu, tumelipa kisasi, tumeongeza na goli moja
Tutarajie kuona mashabiki kutoka mkoani Katavi wakiendelea kuisapoti klabu yao ya Yanga katika maeneo tofauti tofauti.
kwa 100%. Kwa 100% hatujawahi kuiacha timu pindi inapokuwa kwenye ukanda wetu.
Kwa majina naitwa Laurensia Sanga, ni kiongozi wa tawi la Yanga Mpanda.
Uko tayari?
Asante. Najua kabla sijaondoka niliongea kitu kimoja kuwa hapa sisi hatujaja kushangaa majengo, hatujaja kuangalia Tabora ipoje. Tumekuja kuchukua pointi tatu muhimu na magoli yetu kadhaa. Lakini kwa kuwa mchezo ulikuwa ni mzuri, tumepata magoli yetu matatu. Ingawa magoli mengine refa ndo hivyo, sisi hatuna shida nayo. Tumechukua pointi tatu muhimu na tumewaambia Tabora wakumbuke Yanga ile waliocheza nayo sio Yanga waliocheza nayo leo. Na usimdharau mkubwa, mkubwa ni mkubwa tu. Na jana niliwaambia anayetoka chumbani kwa mama yako amejifunga kanga ni baba yako. Kwa sisi tunapenda kuambia Tabora kuwa leo sisi ni baba zao, watu heshimu. Kwa kweli nafurahi sana.
Kisasi mlichokilipa cha goli 3 kwako wewe umetosheka nacho?
Yaani nimeridhika nacho, lakini nilikuwa nahitaji magoli yawe mengi, lakini hata hayo matatu, pointi tatu na magoli matatu ni muhimu sana. Kwa kweli tunafurahi sana wana Yanga, na tutarudi Mpanda kwa furaha sana, kwa sababu hatujaja kupoteza kitu chochote.
Kumfunga aliyekufunga mzunguko wa kwanza inakuashiria kwamba unaweza kuwa bingwa msimu huu?
Yes, ubingwa ninao na imani nitakuwa bingwa.
Sawa, tumalize na hili. Tutarajie kuwaona mashabiki wa mkoa wa Katavi mkiendelea kuisapoti Yanga katika maeneo tofauti tofauti.
Yes, Yanga tuko pamoja, tunajiandaa kwa safari mbalimbali. Yanga alipo na Katavi tupo.
Jina naitwa Laurent Gabriel Kipeta, kutoka mkoa wa Katavi. Tumekuja kuifuata Yanga Tabora kwa sababu kisasi ni haki. Tumekuja kulipa kisasi ndani ya mkoa wa Tabora.
Umeridhishwa na kisasi ambacho mmekilipa?
Nimeridhika kabisa kwa sababu ya goli 3-0, kwa sababu wao tulifunga 3-1, na maana wao hawajalipa chochote zaidi ya kuwashenyenta sisi.
Lakini ukiitazama Yanga namna ilivyocheza na imeibuka na ushindi wa timu ambayo pia iliwafunga mzunguko wa kwanza, unaiona Yanga ikichukua ubingwa?
Yanga ubingwa lazima ichukue kwa sababu ya umoja walionao, ushirikiano, viongozi, kwa lazima achukue kombe. Yanga lazima tuisapoti. Mimi ni mwanachama na nalipa kadi, huu ni mwaka wa 3. Nalipia ada 24,000 kila msimu. Na hapa safari hii haishii hapa. Kitokeo cha hapa ni Mbeya dhidi ya Prison. Nadhani itakuwa ni tarehe 20 mwezi wa 5. Lazima tukaiunge mkono Yanga.
Sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.